Na serikali ya kaunti ya Kajiado imepiga marufuku shughuli za kilimo karibu na vyanzo vya maji na kuwaagiza mamia wakulima wanaoendesha shughuli hizo huko Loitoktok kuondoka mara moja ili kupisha upanzi wa miti. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku anasema wakulima wamevamia vyanzo vya maji ili kuendeleza kilimo na hivyo kusababisha uharibifu mkubwa ambao umechangia vyanzo hivyo kuanza kukauka. Robert Masai na mengi zaidi.
Ziara ya Gavana Joseph Ole Lenku kwenye chemichemi za Nolturesh, Shurie na Mero katika eneo la Loitoktok iliashiria namna wakulima wamevamia vyanzo vya maji na kusababisha uharibifu mkubwa katika eneo hili, Lenku akiagiza wakulima hao waondolewe mara moja na pia kuondolewa kwa jenereta zinazotumika kusambaza maji mashambani.
Whether it is in Ngong, whether in Nguruman, ama Namanga, mlima wa Namanga, Maparasha, sehemu nyingi za Loitoktok, kwa sababu tumesikia Loitoktok ni baraka kwa taifa kama a water catchment area. Enforcement, mchukue nafasi zenu hizo, choo nimeziona hapo, hizo nyumba nataka musitoe mara moja.
Kulima mpaka ndani ya mto inaathiri kila mto. Sasa usikuje kulia ya kwamba oh, mimi nadhulumiwa. Hapana. Ile sehemu ambayo itawekewa beacon, mtaambiwa mimea ya kupanda pale. Unaweza panda mti zile za matunda, unaweza weka beehives na bado utapata mapato.
Gavana huyo anakiri kuwa maafisa wa serikali ndio waliozembea katika kutekeleza sheria za kulinda vyanzo vya maji na kusababisha uharibifu huo, akisema kwa sasa italazimu sheria hizo zitekelezwe ili kuokoa chemichemi zinazokodolea macho hatari ya kukauka.
Hapo awali tumekuwa na ukosefu wa uwajibikaji katika idara tofauti, wote tukazembea kidogo, nchi yetu na mazingira yetu ikakuwa ya mwenye nguvu mpishe.
Lakini sasa kwa sababu tumeona ile consequences, ndio maana tumesema wacha turudi tushirikiane, serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti, ili kuhakikisha kwamba tumerekebisha mambo ambayo yameharibika.
Kama ni maji ya kunywa, tuhakikishe kila mtu kwanza amepata maji ya kunywa before tuweke kwa shamba.
Hata hivyo, wakulima wanasema maji yanayotoka kwenye chemichemi hizo pekee ndio hutegemewa kunyunyizia mashamba yao kufuatia ukosefu wa mvua, na huenda kilimo kikaathirika pakubwa.
Kuna watu wako na chakula pale shambani na wanategemewa na wale walikuwa wametegemea mvua. Sasa ukiangalia mashamba yetu mingi ile ya mvua tunakata mahindi ikiwa haijakomaa.
Hali imekuwa ngumu kwa sababu ya kiangazi na watu wanategemea labda kando kando ya maji, sababu haya maji ndio yanasaidia watu. Wale watu wanaishi nje ya mto wanategemea watu wako karibu na mto, sababu sisi tukivuna wanatutegemea sisi.
Kweli sehemu yetu ni wazi mno, hatuna maji, hatuna miti. Kwa hivyo ni vizuri pia kama kuna hiyo njia ya kuotesha miti.
Japo serikali ya kaunti ya Kajiado imepiga marufuku shughuli zozote kwenye chemichemi mbalimbali hapa Loitoktok, wakulima wanahisi kwamba huenda hatua hiyo ikaathiri uzalishaji wa vyakula, ikizingatiwa kuwa eneo hili bado inashuhudia ukame. Robert Masai, runinga ya Citizen, Loitoktok, Kajiado Kusini.